Kunahitajika majeshi kutoka nchi jirani au kutoka falme na nchi nyingine. Rais anapoinuka na kuongea, tunapopata msaada, ina maana kwamba wananchi hawajasema, wanasemewa na mkuu wao. Nasi jioni ya leo tunajifunza kusemewa na Bwana. Haleluya! Wakati mwingine adui wanainuka kuliko kimo chako, kuliko uwezo wako, kuliko elimu yako, kuliko boma yako, kuliko familia yako, lakini wewe tamani kupiganiwa na Bwana. Haleluya! Unapopiganiwa na Bwana, wewe nyamaza kimya, umtangulize yeye, umtuke yeye fadhaa zako zote, umwachie taabu zako zote. Kama vile jioni ya leo tumekuja mahali hapa tupiganiwe na Bwana. Hata kama umekuja mgonjwa, umekuja na tabu, umekuja na shida, vyote utaviacha mahali hapa, maana Bwana anaenda kukupigania. Haleluya! Tutaangalia Zaburi ya 35 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, na tutaruka tutaenda mstari ule wa 28. Zaburi ya 35, Daudi anasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki uwapinge wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakati wa vita kitu kiko salama ni nafsi yako. Nafsi yako ikiwa salama, roho yako iko salama. Na roho yako ikiwa salama, nafsi yako ikiwa salama, vita vya nje havitakusumbua, vita vya magonjwa havitakusumbua, vita vya kuishiwa havitakusumbua, hali ya nje haitakusumbua, maadamu nafsi yako iko salama, maadamu roho yako iko salama, wewe nyamaza kimya, Bwana akupiganie. Haleluya! Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya maombi. Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya kukaa mbele za Bwana, kumtuka Bwana fadhaa zetu, kumwambia Mungu taabu yetu, kumwambia shida yetu, kumwambia mahali unapitia, umwambia Bwana teta na wanaoteta nami, pigana na wanaopigana nami, ukawe ngao, ukawe mkuki na kigao, ukanishindie Bwana ambaye ni ngome yangu. Haleluya! Daudi akasema, waaibishwe wafedheheshwe wanaoifuatia nafsi yangu. Wakati wowote katika maisha ziko hatua ambazo mwanadamu anapitia. Kwenye maisha kila mtu ana adui, na adui wa mtu anainuka pale ambapo unafikia stage ya kufikia kile Mungu amekusudia uwe. Haleluya! Bwana asifiwe. Unapozaliwa watakupigia vigelegele, watakushangilia, kimezaliwa kidume, amezaliwa mtoto wa kike, baby girl. Wataleta na kadi, watasema hongera, watapiga vigelegele, wataleta na nyimbo, watasema hongera, maana umepata mtoto. Lakini mtoto yule anapokuwa na kuanza kuonyesha lile kusudi ambalo liko ndani yake, ndipo adui anapoinuka. Haleluya! Bwana asifiwe. Na sisi tuliookoka, vita vyetu vinainuka tu pale unapokuwa na akili yako timamu ya kutambua ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kila aliyeokoka ni mtoto mpya na mchanga katika ufalme ambaye Yesu anasema, enyi watoto wadogo, tamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kwa maana baada ya kuokoka umempata Yesu ni namba moja. Baada ya kumpata Yesu namba moja, ndipo hatua nyingine zinaendelea. Sasa kama mtoto unakuwa, tunakushangilia, kazi za mbingu zinaachwa, malaika wanakushangilia, Baba anakushangilia, watakatifu wanakushangilia, na kanisa linakushangilia. Ndipo unaanza safari yako sasa ya kusudi ambalo Mungu amekusudia hapa duniani. Haleluya! Hata Yesu Kristo alipozaliwa aliinuka adui yake mkubwa ambaye ni Shetani. Sema amen. Alipozaliwa walisema, mamajusi wakaifuata nyota ya mashariki, wakasema amezaliwa, yuko amezaliwa, yuko amezaliwa. Lakini waliposema amezaliwa mfalme, hapo vita viliruka, kwa sababu wako wafalme wanataka ile mamlaka, na mwenye mamlaka ameingia, ambaye yeye ni mfalme wa ulimwengu na mwokozi wa wote wenye Mwili. Haleluya! Alipozaliwa wakasema amezaliwa, Mariamu amepata mtoto kwa njia ya muujiza. Kila mtu anafurahia anapokuwa fundi seremala, anaranda mbao na ndugu zake kina Yusufu, anaendelea na baba yake na kaka zake, wanafanya kazi ya seremala, wanamwona ni mtoto wa kawaida. Lakini alipoanza kukaa nyumbani mwa baba na kuanza kuongea na wazee maneno ya mbinguni, ndipo akagundua mtoto huyu si mtoto wa kawaida. Kama hivi leo wewe una vita kwa sababu wanajua wewe uliokoka sio mtu wa kawaida, wewe uliyezaliwa mara pili sio mtu wa kawaida. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alipoanza kuifanya kazi, akaingia kwenye hekalu, akakuta wanauza njiwa na makondoo, wanabadilishana fedha za nchi na nchi. Akawafukuza, akapindua meza zao, akamwambia nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala. Hapo ndipo vita vilipoinuka, vile vita wakaamua kumpeleka kwenye mlima mrefu ili wamwangamize, kwa maana kwamba duniani tunayo dhiki, vita vipo, lakini anasema nyamaza kimya, Mungu atakupigania, Mungu atateta na wanaoteta nao, na wewe atainuka kwa ngao na mkuki akutetee. Haleluya! Maombi yanakufanya vita vyako usipigane mwenyewe. Maombi yanakufanya usiangalie vita vyako hivi unavyokutana navyo vya macho na mwili, kwa sababu anasema uifiche nafsi yangu, nafsi yako iwe salama. Nafsi ikiwa salama, hutaona vita hivi kama vita, bali utajua vimeinuka, kwa sababu natembea katika kusudi, natembea katika wokovu, natembea kwenye njia za Baba wa mbinguni. Haleluya! Utashangaa mtu aliyekuwa rafiki yako mkiwa shuleni, mtu aliyekuwa rafiki yako mnakula pamoja, mtu aliyekuwa rafiki yako yamkini hata siri zako nyingine umemwambia, unashangaa yeye ndiyo yuko kinyume na wewe. Hayuko kinyume na wewe kwa sababu gani? Yuko kinyume na wewe kwa sababu ya lile kusudi ambalo unalo ndani yako. Usiangalie kukupinga kwao, usiangalie wadui wao, usiangalie majeshi yao, usiangalie walio na wao. Wako wakuu ambao wako na wewe, kwa sababu wewe unapiganiwa na Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Jehova ndilo jina lake. Haleluya! Yesu akasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu na mambo yake yote. Kwa maana wewe dumu katika maombi ya kupiganiwa. Ukikutana na vita, usitafute maneno yako wewe mengi. Ukikutana na vita, usitafute utaalamu na ujuzi wa kuongea. Wewe nyamaza kimya, umwambie Baba, teta wanaoteta nami, pigana nao pigana nami, ukainue mkuki, ukawe ngao na kigao, unipiganie. Na utashangaa kwa maombi hayo, utavuka salama, utaenda ng'ambo ya pili, mwaka utaisha, miaka itaisha, watasema hakika huyu anapiganiwa na Bwana. Haleluya! Pigie Mungu makofi na kelele. Pigie Mungu muumba mbingu na nchi, kwa sababu yeye ni mtetezi wetu, yeye ni mwokozi wetu, yeye ni Bwana wa vita, ndilo jina lake. Haleluya! Bwana asifiwe. Ukiokoka sio tambarare, ukiokoka ni vita, na ndio maana yeye akaitwa Bwana wa vita. Haleluya! Ukiwa na Bwana wa vita tayari wewe ni komando. Ukiwa na Bwana wa vita tayari wewe ni shujaa. Na makomando hawaendi kama wanajeshi wa kawaida. Makomando anazo silaha. Silaha za mtakatifu ni maombi. Silaha za mtakatifu ni kudumu hekaluni. Silaha za mtakatifu ni kusoma neno. Silaha za mtakatifu ni kutafakari yaliyo mapenzi ya Baba. Bwana asifiwe. Watakuona uko kanisani kila siku, watasema yule hana kazi, lakini wewe si kama wao. Wakati wanakaa vikao vya kutesana, wakati wanaona kama wamepungukiwa, wewe hata katika kupungukiwa kwako unajua mtetezi wa maisha yako yu hai. Hata katika kupungukiwa yeye ni mtetezi wako, atakupigania na wewe utanyamaza. Wana wa Israeli Walipokuwa jangwani, wakaona chakula hakuna, wakamwambia Musa, mbona kutuacha tufe njaa? Mbona kutuacha tufe njaa? Lakini wakati Musa anasema nyamazeni, mtauona wokovu wa Bwana, ndipo Mungu akashusha mana, ndipo Mungu akashusha kware. Kwa maana unaponyamaza ndipo Mungu anapoinuka, unaponyamaza ndipo Mungu anapoongea. Mungu hawezi kutokea mahali ambapo unapiga kelele. Mungu hawezi kutokea. Ndio maana anasema katika Yeremia, leteni hoja zenye nguvu. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa maana ukienda mbele za Baba, usiangalie mwenzio anaeleza nini. Eleza ya kwako, kwa sababu vita vyako si vita vyangu, tabu yako si tabu yangu, shida yako si shida yangu. Kila mtu ana mahali anapitia kulingana na kusudi alilo nalo. Haleluya! Wakati Yesu anazaliwa, waliagizwa waue watoto wote. Kwa nini? Ya kusudi alilolibeba. Wakati Musa anazaliwa, waliagizwa watoto wote wa kiume wauawe. Ni kwa sababu gani? Ya kusudi alilolibeba. Kwa maana ya kwamba kila mtu chini ya jua Mungu aliyemleta ameleta mbegu yake ya uhai duniani kwa mwanadamu, kwa sababu Mungu ana mpango na yeye. Hata huyu anayeteseka kwa ajili ya tabu, Mungu ana mpango na yeye. Amekuja mahali hapa ili Mungu amkomboe, Mungu amfungue, Mungu ampeleke katika kusudi ambalo Mungu amekusudia kwa ajili yake. Haleluya! Yesu anasema muonapo mambo kama haya, changamkeni, maana wokovu wenu uko karibu. Wokovu wake uko karibu, wokovu wa familia yake uko karibu, wokovu wa wazazi wake uko karibu. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Maadui wapo, na lengo la adui ni kukushusha. Na ndio maana hata ukijenga nyumba ataikagua adui aseme amejenga lakini amekosea ile kona pale, amejenga lakini paa lake jembamba sana, amejenga lakini paa lake ni pana sana, amejenga lakini amekosea bati la rangi hii, amevaa lakini amekosea pale, amepeleka shule lakini hajapeleka ile shule nzuri. Kazi ya maadui ni kukushusha chini. Kazi ya maadui ni kukushusha, kwa sababu hata unapoonewa, unaonewa si kwa sababu nyingine, kuna kitu cha pekee ambacho kiko ndani yako, ndio maana unapiganishwa vita. Haleluya! Usianze kunungunika kama wasio na matumaini, ukaanza kuongea ukasema, jamani, kwani mimi tu? Mbona mimi tu? Kwa nini waugue? Kwa nini wateseke? Kwa nini hela hakuna? Kwa nini magonjwa? Kwa nini tabu? Hapana, liko kusudi ndani yako, na ukijua liko kusudi, wewe nyamaza mbele za Baba, wewe tulia kwenye maombi, wewe dumu katika maombi, mwambie Baba, nipiganie, peke yangu siwezi, wewe ndiye umeniumba, wewe ndiye umeleta duniani, nipiganie Mungu, nitetee, uwe ngao na kigao. Kimwambia Mungu akupiganie. Unapomuita Baba akupiganie, anafika mahali anaangalia jinsi uko peke yako, labda una watu wawili tu. Mungu akishuka sasa, anaona si kawaida, ili nimtetee, ili nafsi yake iko iwe salama. Anaweka kwanza shield, anaweka kwanza ngao, anaweka kwanza ukuta. Unakuwa maadui wanakuona, lakini uko salama. Haleluya! Ushawahi kuona panzi? Panzi akiwa ndani ya chupa. Simeshawahi kuona wengine darasani zamani zile naonyesha. Unaweka panzi kwenye chupa. Wakati panzi kwenye chupa, kuku akienda kumdonoa, akidonoa panzi anaruka, akidonoa anaruka. Anaogopa maana anasema labda, lakini kwa sababu yuko ndani ya chupa, hakuna kuku wala jogoo atamdonoa. Hata wewe umelindwa, umelindwa na nguvu za Mungu, umelindwa na upendo wa Mungu, umezungukwa na jeshi la mbinguni. Hakuna kitakacho kuangamiza, hakuna kitakachoondoa maisha yako hapa duniani. Pigie Baba makofi, pigie Mungu makofi, pigie Jehova makofi. Haleluya. Tuangalie tena katika Wafalme wa Pili 6:17. Wafalme wa Pili 6:17.
Na mchungaji, kama umepata unipatie. Wafalme wa Pili 6:17. Weka kama Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema upigane nao pigana nami. Anasema njia zao ziwe utelezi. Haleluya. Ukitaka adui yako njia zake ziwe utelezi, wewe dumu katika kuomba maombi ya kupiganiwa na Bwana. Haleluya. Pigia Baba makofi kwa sababu umepiganiwa, ndio maana jioni ya leo mwombaji uko mahali hapa. Umepiganiwa, ndio maana jioni ya leo umekuja kumwambia Mungu hata sasa wewe ni Ebeneza. Haleluya. Haleluya. Wafalme wa Pili 6:17. Aliyepata asome. Ehe. Ndio. Anasema mtumishi wa Mungu Elisha katika Wafalme wa Pili 6:17, wakati vita vimeinuka, wakati vita vimejipanga, wakati majeshi yamejipanga, Elisha anamuona Bwana, mbingu zake ziko wazi. Elisha anamuona Mungu, vita vyake si vita, bali vita najua ni vya Bwana, lakini waliomzunguka, sema waliomzunguka, wale marafiki zako waliokuzunguka, yule mwenzi wako aliyekuzunguka, ile familia aliyokuzunguka, yenyewe haioni ushindi ambao umeona jioni ya leo mahali hapa. Watakuambia haviwezekani, lakini maombi yako mbele za Bwana, mwambie Mungu, fungua huyu macho, fungua walionizunguka macho, ili waone kile ninachoona, ya kwamba majeshi yaliyoko upande wetu ni makubwa kuliko yaliyo katika dunia. Hata leo wanawake tuna haha. Tunasema watoto wetu tuwafiche wapi? Watoto wetu tuwapeleke wapi? Neno la Mungu linasema usijipiganie, wewe muombe Mungu, mkabidhi Bwana, ombea nchi yako, Mungu atakutetea. Jeshi la mbinguni litashuka, litaponya familia yako, litaponya watu wako, litaponya nchi yako, na wewe utakuwa salama. Mpigie Mungu makofi. Akasema Bwana, teta na nao teta nami, pigana nao pigana nami, ukawe ngao na kigao. Akamwambia mtumishi wa Mungu, akasema Bwana, naomba wafungue macho. Leo tuna marafiki ambao wengine hawana macho, tuna wafanyakazi wenzetu wengine hawana macho, tuna wafanya biashara wenzetu wengine hawana macho. Usitembelee macho ya rafiki, wala usitembelee sikio la rafiki. Tembea na macho unachokiona wewe. Mwambie Mungu, mfungue macho aone ninachokiona. Haleluya. Jioni ya leo ninakuona ukipiganiwa na Bwana. Jioni ya leo ninakuona ukivushwa na Bwana. Jioni ya leo nakuona ukitetewa na Bwana. Jioni ya leo unapiganiwa na Bwana. Jioni ya leo unavushwa na Bwana. Bwana yuko upande wako. Bwana ni ngome yako na wokovu wako, muogope nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Usimwogope mtu kwa sababu ya pesa zake. Usimwogope mtu kwa sababu ya jina lake. Unaye Bwana muumba mbingu na nchi, fedha na dhahabu ni mali yake, hata ukuu na usultani ni wake. Wewe nyamaza kimya, upiganiwe na Bwana. Haleluya. Bwana akikupigania, hata kama maadui watakucheka, iko siku watasema Bwana wake amemtetea, Mungu wake amekutetea. Wakati mwingine hawatakuja kwako hata kuomba pesa, wataomba ushauri. Wana pesa lakini hawana ushauri. Wewe uliotoa ushauri wa kutatua matatizo walio nao, wewe ni mwenye pesa kuliko mwenye pesa. Haleluya. Bwana asifiwe. Na utakapotatua mashauri yao, kwa sababu unapopata hekima. Sulemani alipomwomba Mungu akamwambia Mungu, dunia ina vitu vingi, sitaki vitu vingi, nipe hekima, maana hekima ni macho, hekima ni ufahamu, hekima ni akili, hekima ni uwezo wa kuingiza na kutoa, kujaza na kuhifadhi. Piga makofi, maana una hekima wewe, una nguvu za Mungu, una uwezo wa Mungu. Haleluya.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokutana na jambo, unapokutana na jaribu likawa kama mlima, usihangaike na huo mlima. Wewe mwambie Mungu, huyo aliyenizunguka mpe macho. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kwamba mstari wa 17, akamwambia mfumbue macho apate kuona, sababisha waliokuzunguka wapate kuona. Haleluya! Na hata kama ukiwaeleza na kuombea bado hawajaona, unachokiona hicho wewe simama nacho, kwa sababu wiki iliyopita mtumishi wa Mungu ametuambia kwamba kinachokusaidia wewe ni fikra zako. Uonavyo ndivyo ulivyo, na kama ndivyo ulivyo ndivyo utakavyo kuwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akakuonyesha utakuwa na mjumba fulani, mjengo fulani, mgari fulani. Usiwaze sina pesa, oh elimu yangu ndogo, oh kazi yangu ya kudunduliza. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Cha maana unachokiona ndicho cha kwako. Ishi maisha matakatifu, mkabidhi Bwana kazi zako, mkabidhi Bwana njia zako. Maombi ya kupiganiwa na Mungu, Mungu atakufikisha mahali anataka ufike. Haleluya. Ukiangalia hata Yesu mwana wa Mungu, hali akiwa ni mwana wa Mungu na amefikia miaka ya utimilifu ya utumishi, miaka ya kijana ambaye anakubalika kuongea na watu wazima, hali wakati ameitenda kazi ya Mungu, wakampeleka kwenye kilima kirefu, wanataka wamsukume ili waondoe lile kusudi. Lakini nakuambia kwamba kwa sababu Mungu alikuwa upande wake, kwa sababu Mungu anampigania, hawakuweza kumdondosha. Yeye aligeuka akamwambia, Baba, wapige upofu, mimi naifanya kazi yako. Wakapigwa upofu, hali akiwa ni mwana wa Mungu, alijua watapigwa upofu naye atapita salama. Hata katika jaribu lako, hata katika tabu yako, mwambie Mungu, nifungue na uwapige upofu, nipe hatua, nipiganie na mimi nitanyamaza kimya. Na wakati unapiganiwa na Mungu, si wakati wa kuropoka, si wakati wa kumwambia maadui, oh, mnanijua mimi, mnajua kile, mimi nina hiki. Usieleze silaha ulizo nazo. Nyamaza kimya, mtafakari Mungu vitandani mwako, mtafakari Mungu unapotembea, omba kama unaomba, soma neno kama unasoma neno. Silaha yako ni maombi, mpendwa. Unapomtafakari Mungu kama Zaburi moja moja usiku na mchana, ndipo jani lako halitanyauka wala mizizi yako haitakauka. Utapiganiwa na Bwana nawe utakuwa salama. Bwana asifiwe. Hizi shuhuda ambazo ziko duniani kote, watu wanafunguliwa, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, maskini wanahubiriwa habari njema, walioandikiwa kufa na kansa na ukimwi na presha na sukari wako salama, walioandikiwa malaria sugu wako salama. Cha maana wewe amua kupiganiwa na Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mstari wa Zaburi ya 35 mstari wa 6 anasema, njia yao iwe giza, njia yao iwe utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatilia. Haleluya. Bwana asifiwe. Adui anayekusema, adui ambaye hata kazini hanywi maji bila kutamka jina lako, usihangaike na yeye. Haleluya. Dawa yake ni ndogo, omba. Na ndio maana ni maombi ya kupiganiwa. Bwana asifiwe. Mtu ambaye akigeuka na jina lako, hata akienda kwenye audio, kwenye mkutano, anatamka jina lako ili kusababisha kila mmoja kuangalia wewe. Wacha atamke sana, wacha ageuke wakuangalie sana, watageuka hata kuangalia sana, na wakikuangalia wala usiumie, wala usihangaike. Jua sipiganii, sijipiganii mwenyewe. Haleluya. Mwimbaji Mwasa Mwaipaja akasema, mwenzenu sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Afu yule dada ananifurahishaga akiimbaga, hata hangaiki, hata achezi. Mimi na mzuka wa kucheza, napenda tititi, lakini yeye anasimama tu anafanya, mwenzenu sipiganagi mwenyewe, Napigana. Watu wa maombi hawana haraka. Watu wa maombi wametulia. Watu wa maombi wanamimina mioyo yao mbele za Baba, kwa sababu wanajua Baba ni jibu lao, Baba ni pumzi yao, Baba ni uzima wao, Baba ni wokovu wao. Haleluya! Unafika wakati hawanywi maji bila kukuongelea, hawalali bila kukuteta. Hata naona jing'ata, ukila ukifanya na jing'ata, piga magoti mwambie Baba, njia zao zikawe giza, njia zao zikawe utelezi, wanaponitafuta wasinione, na hata wakinifuatilia, wakati wanifuatilia wateleze, waanguke, miti yao iteleze, barabara zao ziwe mfinyanzi. Hebu angalia, mtu anakufuatilia, wakati anakufuata, oh, huyo miguu inateleza, miguu inaanguka, lakini wakati anaanguka anasema malaika wa Bwana akimfuatilia. Kwa maana wakati unapiganiwa na Bwana, yuko malaika anayemfuatilia adui, yuko malaika anayemwangalia adui. Kile anachofanya juu yako, Mungu anamwangalia, Mungu anamtazama. Dumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshuhudia yuko mama mmoja, hata tumeenda kumuona mwaka jana na hata mwaka utamuona, ni mama mzee sana, ana miaka sasa inafika 100. Yule mama ni mama nimemjua, nikimjua mimi wakati niko msichana naolewa, alikuwa ni mbibi na mpaka leo ni mbibi shoshu. Lakini hata juzi kwenye mkutano fulani mkubwa bado nikamkuta yuko na wajukuu zake, tena vitukuu, sio wajukuu, yuko na vitukuu vyake. Lakini yule mama ni muombaji. Muombaji hata umfanye nini, utamsema, utamnyanyapaa, utafanya chochote, lakini kesho utamuona miaka yake akiishi miaka ya uzima na utele. Haleluya! Bwana asifiwe. Anasema mstari wa 6, njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatilia. Mstari wa 7 anasema bila sababu wamenifuatilia, wameniwekea wavu, wameniwekea mashimo, wamenitegea nyavu bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa umeenda mahali kwenye tukio fulani, aidha kwenye kazi au kwenye biashara, mtu ambaye yamkini hata umemsaidia, yamkini hata umempa chakula akala, lakini cha ajabu anakutengenezea maneno, anakutegemea vitu, anakutengenezea vitu vya kukuzunguka ili watu wawe kinyume na wewe. Yule mtu ni anatega nyavu kwa ajili yako. Haleluya! Anakutegea kwa siri, anachimba mashimo kwa siri, lakini wakati tunamwambia Mungu njia zao ziwe utelezi, malaika akiwafuatilia, malaika akiwafuatilia, mpendwa, hawatakuwa salama, watatumbukia kwenye mashimo yao, nyavu zao zitawanasa wenyewe, maana wanaona giza, hawaoni njia. Zile nyavu wameandaa kwa ajili yako, nyavu zitawanasa wao wenyewe. Bwana asifiwe. Simeshaonaga saa nyingine mtu anaandaa kikao kinyume na mtu, cha ajabu kikao kinaisha kweli, wanakuwa kinyume na huyo mtu, lakini baada ya kikao kuisha, unajua uongo unaendaga alafu unapotea, ukweli hauna haraka. Simwambia muombaji anaga vurugu, muombaji ni mtaratibu, wala hajitetei. Kweli inajisemea yenyewe, neno la Mungu linajisemea lenyewe, halihitaji msaada. Haleluya. Wakati wamekuchimbia mashimo, wamekuwekea vikao, wewe ukanyamaza kimya, unashangaa kwenye alaiki unaonekana kama uliokosea, lakini muda sio mrefu wanapojua ukweli, wale wote wanageuka na kuwa upande wako. Wewe unakuwa kiongozi wa wale wote ambao walikuwa kinyume na wewe. Unapopiganiwa na Bwana, utawaongoza wengi, utawafundisha wengi, utawashika mkono wengi na kuambia kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, na yeye anaweza katika maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Anasema waaibishwe, wafedheheshwe, warudishe nyuma wanaofuatia maisha yangu. Simama mahali ulipo, twende tukaombe Ijumaa ya leo. Ni Ijumaa ya kuomba. Anasema waaibishwe, wafedheheshwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe mtu akuombee maombi ya kuaibishwa, maombi ya kufedheheshwa. Utashangaa kila unakoenda unaaibika, kila unakoenda unanyong'onyea, kila unakoenda huna kauli kwa sababu ya yale maombi. Lakini baada ya kuokoka, Mungu anafuta yote, unaanza safari mpya ya kupiganiwa na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Twende tukaombe maombi haya. Simama kila mmoja mahali ulipo.
Yule ambaye ana mtoto anaweza kukaa tu, hakuna neno. Ni wakati wa maombi, ni wakati wako wewe na Mungu. Ikiwa mtoto anasumbua, unaweza kukaa naye nje, bado maombi yakaendelea. Kwa tumeinua mikono yako juu kwa Baba, wacha tuombe maombi. Tuimbe wimbo huu kisha tuanze maombi. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana, Bwana ana uwezo kunipa Baba kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa
sifu na kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema, ni neema ya ajabu kupa Bwana. Ona Bwana na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Baba kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa
nizame humo,
namsifu Bwana
na kwa hiyo
nimepata utakaso.
Wakati unaingia katika maombi, omba maombi ya kupiganiwa na Bwana. Vita vyako si vita vyako, vita vyako ni vya Bwana. Wakati unaingia kwenye maombi, kila mmoja sasa ni wakati wa kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako tumekuja mbele zako, mfalme wa falme, Bwana mabwana. Umesema nasi kwa neno lako, kwa mtumishi wako Daudi kwa Zaburi. Mungu mwaminifu, tunaleta tabu zetu mbele zako, tunaleta shida zetu mbele zako, tunaleta vita vyetu mbele zako. Baba, umesema nasi jioni ya leo tunyamaze kimya, tutauona wokovu wako. Nasi tumekuja mbele zako kukuita mfalme wa falme, kukuita Bwana wa mabwana, kukuita Mungu mwenye nguvu, Jehova Ire, Jehova Shalom, Mungu wa Israeli, Baba wa milele, Mfalme wa falme, niko ambaye huko ulimwambia Musa, waambie watu wangu wasonge mbele, mimi ni Mungu Jehova Ire.
Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Jehova Ire, uko mahali hapa, uko kupigania watoto wako, uko kutetea watoto wako, ukawe ngao na kigao.
Katika jina la Yesu.
Mungu riabo shandoroboko riabo siria horibo shandoroboko riabo sindiribo. Baba, watoto wako wamekuja na tabu zao, wamekuja na machozi, wamekuja na vilio. Tazama wanavyosimangizwa, tazama wanavyonyanyaswa, tazama adui anavyowatesa kwa magonjwa. Mungu wa Israeli, Rabo, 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 Mungu shuka, Baba shuka, Yawe shuka, ukawe ngao na kigao, ukainue ngao na mkuki, utete na wanaoteta nao, upigane na wanaopigana nao, ukainue ngao Bwana, ukawapiganie nao wakanyamaze kimya. Ribo, ribo, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mwokozi, wewe ni mtetezi, hakuna kama wewe. Tumekukimbilia Bwana wetu, tumekukimbilia Mungu wetu, tumekukimbilia Mwokozi, tumekukimbilia Yesu. Yesu, usiwapite watoto wako, usimpite baba huyu, usimpite mama huyu, usimpite kijana huyu, usimpite mtoto huyu.
Katika jina la Yesu.
Mungu Baba, Yawe, Rabi, shuka Mungu, shuka, shuka Baba, shuka, shuka mfalme wa amani. Ongea nao wanaoongea nao, teta nao wanaoteta nao. Mungu shuka, teta nao teta nao.
Walio kinyume nao Mungu ukaseme nao, wenye mipango kinyume ya hila ukaseme nao. Baba, tumekuja kwako kusema nawe Bwana. Umesema Mfalme, tunapoomba mbele zako, wewe ni haki, wewe ni wa haki, wewe ni mwaminifu. Wafedheheshe, waaibishe wanaofuatia nafsi zetu. Wafedheheshe, waaibishe wanaofuatia watoto wetu Tanzania, wanaofuatia watoto wetu Dar es Salaam, wanaofuatia watoto wetu mashuleni. Wafedheheshe, waaibishe, wakawe kama makapi, wakawe si kitu, wakawe kama makapi, wapeperushwa na upepo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu riabo shandorobo rabo sindiribo koriabo siria horiabo shandorobo. Daudi akasema, nimekukimbilia Bwana wangu, mwamba wangu na wokovu wangu, Mungu wangu ninayekutumainia. Baba, tumekutumainia Baba, tumekungoja kwa saburi, tumekuita. Itika Baba, itika, shuka Mungu, sema Baba wa milele, ongea Mungu mwaminifu. Umesema tunyamaze kimya. Baba, watoto wako wamekuja vifuani mwao, wamejaza vile vitu wamekutana navyo. Mungu amekuja kusema na wewe Jehova. Umesema utateta na wanateta nasi, utapigana na wanapigana nasi, utainua ngao na mkuki, utakuwa ngao yetu Bwana. Pigana nao kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Robo shando robo koriabo siria.
Jina la Yesu.
Ribo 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 rabo shando robo koriabo siria. Baba, watoto wako wamekuja kwako, wape macho waone, wape macho waone. Yale majeshi yamesimama kwa watakatifu, yale majeshi yamesimama kwa watoto wako, wape macho Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Raba baba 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 baba, kwa jina la Yesu tunakomboa mmoja wa hawa aliyeonewa na Ibilisi, tunakomboa maisha yake, tunakomboa hatua zake, tunakomboa njia zake, tunakomboa ujana wake. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Ribo shandorobo koriabo sindiribo. Omba mpendwa, ni Ijumaa ya maombi. Omba mpendwa, omba mpendwa, mwambie Mungu akupe macho uone walio upande wako. Mwambie Mungu, wanaofuatia maisha yangu, wanaofuatia ndoa yangu, wanaofuatia mume wangu, wanaofuatia mke wangu, warudishwe nyuma, wakawa makapi, wakawa kama upepo, wakawa makapi, wakawa kama upepo, malaika wa Bwana akiwafuatilia. Omba. Ni wakati wa maombi. Ni wakati wa maombi. Omba mpendwa, omba. Ni wakati wa maombi. Yeye ni Bwana wa vita, ndilo jina lake. Anasema ni Bwana wa vita. Yeye ni Bwana wa vita. Fire! Ribo shandorobo koriabo sindiribo. Rabo rabo rabo. Kuriabo sindiribo. Horiabo shandorobo koriabo siria. Yesu ni Bwana wa vita. Yesu ni Bwana wa vita. Ribo ribo ribo. Rabo shandorobo. Koriabo sindiribo. Yesu ni Bwana wa vita. Yeye ni Bwana wa mabwana. Akishuka mahali anashuka, kila kitu kinakuwa salama. Waambie waaibishwe, fedheheshwe wanaofuatia maisha yako, wanaofuatia kazi zako, wanaofuatia mipango yako, wanaofuatia mikono yako, wanaofuatia maisha yako, waaibishwe, wafedheheshwe. Rabo shandorobo koribo sindiribo ribo shandorobo koriabo sindiribo. Omba mpendwa, omba, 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 omba. Ni wakati wa maombi. Omba, omba, omba. Waambie maadui zako wakawe kama makapi, wakawe kama upepo, malaika wa Bwana akiwafuatia. Omba kila anayekufuatilia asikuone wala asikupate, njia yake ikawa utelezi, awe kama giza, akitembea mashimo aliyochimba atumbukie mwenyewe na uzao wake, kama Hamani alivyofungwa mti aliyomwekea Mordekai. Kwa jina la Yesu. Maombi ya vita, maombi ya vita. Ijumaa ya leo ni maombi ya vita, maombi ya kupiganiwa na Bwana. Unaposema kupiganiwa, umetangaza vita, na kama umetangaza vita, omba maombi ya vita. Rabo shandorobo koriabo siria. Horibo shandorobo koriabo sindiribo. Mungu riabo shandorobo Siria. Mwambie Bwana, wanaopigana nami warudishwe nyuma, wawe kama makapi, wawe kama upepo. Adui anayepigana na wewe, unapopiganiwa na Mungu akiwa kama makapi, akiwa kama upepo, hata kaa zione nguvu zako, hata kaa aone hatua yako, hata kaa aone watoto wako, hata kaa aone hatima yako. Njia zao ziwe giza. Omba kila adui anayekuangalia kwa jicho la ubaya, njia yake iwe giza, njia yake iwe giza. Anapofuatia hatua zako aone giza, aone giza, malaika wa Bwana akimfuatilia nyuma yake. Wana wa Israeli walipomgoja Bwana, walitembea kwa wingu la moto usiku, kwa wingu ya giza mchana. Omba maombi ya vita, maombi ya vita, utapiganiwa na Bwana na wewe utanyamaza kimya. Omba, mwambie Baba nipiganie, mwambie Mungu nipiganie, teta na wanaoteta nami. Simama uinue ngao yako na kigao, mwambie Mungu nipiganie, mwambie Baba nipiganie. Najua ulichoweka ndani yangu wewe ndiwe umekiweka, na kama ndiwe umekiweka, pigana na wanaopigana nami, teta na wanaoteta nami, ukawe ngao na kigao, uinue mkuki usiku, uinue ngao usiku, uinue wingu lako mahali nilipo, ikawe giza wasinione, kwa jina la Yesu Kristo. Mtetezi wako yu hai, mtetezi wako yu hai, Mwokozi wako yu hai, Mwamba Yesu yu hai. Yeye ni Bwana wa vita, Mwokozi ni Bwana wa vita. Jehova ndilo jina lake. Mwambie Jehova Yire, Mungu wa Israeli, mtetezi wa maisha yangu, Mwokozi wa hatua yangu, najua ya kwamba umewaza mema juu yangu, na ndio maana vita vimeinuka, lakini vita si vyangu, vita ni vyako, nami niko mbele zako. Ninakuita mfalme wa falme, nakuita Bwana wa mabwana, nakuita Mwokozi. Wewe ni Jehova Rafa, Mungu niponyaye, Mungu uponyaye familia yangu, Mungu uponyaye watoto wangu, Mungu uponyaye mume wangu, Mungu uponyaye mke wangu, Mungu uponyaye familia yangu, mtetezi wa maisha yangu, Mwokozi na ngome yangu. Zaburi 23 akasema, Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Hata wakitaka wanile nyama, hata hapo sitaogopa, maana Bwana ni ngao na mkuki, yeye ni mwamba, atawaibisha na kuwafedhesha. Wakati wanaandaa vikango wale nyama yako, Mungu atawaaibisha, kwa sababu atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Ribo shandorobo rabo koria bosiria horibo shandorobo koria bosindiribo Mungu riabo shandorobo bobo ribo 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 koria bosindiribo rabo shandorobo koria bosiria. Jehova Yire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Rafa, Mungu wa Israeli, hakuna kama wewe. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Jehova Yire, Jehova Rafa. Shuka Mungu riabo shandorobo koria bosindiri rabo shandorobo koria bosiria ribo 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 horiabo shandorobo koria bosiria. Pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa Baba yetu. Watoto wako wanakuita, watoto wako wanakuita, watoto wako wanakuomba, wamekuja mahali hapa katika mlima wa madhabahu hii, maana Mungu unapatikana Jehova Yire, mahali hapa unapatikana Jehova Yire, mahali hapa unapatikana Jehova Rafa. Shuka Mungu ribos,
Amen.
nasi hatutagusa utukufu wako, bali tutakupa utukufu na heshima kwa yale umetenda maishani mwetu, katika jina la Yesu.
Thank you, Lord Jesus. Asante Bwana.
Tunasema asante, tunasema
Asante. Asante.
oh, nasema.
Asante.
Rudi mahali pa kiti chako ulipokuwa umekaa.
Ewe Mungu
Oh, nasema.
Asante.
Inua.
Mikono yako juu mbinguni, mwambie Mungu asante. Asante. Nasema
Asante ewe Mungu.
Baba, hakuna Mungu kama Oh, hakuna
wewe. Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Kwa maombi haya Baba, asa twasema.
Asante.
Inua mikono yako juu mbinguni, mwambie Mungu asante kwa ajili ya jioni ya leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya majira haya na saa hii ambayo umetupa kibali kukaa mbele zako. Pokea sifa na utukufu Adonai. Pokea sifa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea sifa Mfalme wa amani, Yesu rafiki yetu mpenzi. Sante Roho Mtakatifu, Roho wa ufunuo, Roho wa hekima na akili nyingi, Roho wa maarifa, Roho wa uweza, Roho wa maombi. Tunasema asante kwa jioni ya leo.
Tunakushukuru.